Sheria yenyewe ya swaumu imeelekeza watu maalumu ambao hawatakikani kufunga. Makundi ya aina saba. Sehemu ya kwanza, kundi la watoto wadogo chini ya baligh.
Ndiyo.
Swaumu imewaacha huru wasifunge kwa sababu hawajafikia vile vigezo vya ufungaji. Lakini kundi la pili ni wajawazito. Kwa sababu ya kile alichokibeba tumboni, sheria ya swaumu imemhurumia ale mchana, na kuna taratibu za fidia badala ya swaumu kutokana na hali aliyokutwa nayo akiwa na swaumu. Lakini kundi la tatu ni mama mwenye kunyonyesha. Ikiwa atahofia akifunga swaumu maziwa yanaweza yasipatikane ya kumnyonyesha mtoto, sheria ya swaumu imemuacha huru, na nje ya swaumu ana fidia ya kulipia badala ya ile swaumu ambayo hakufunga kwa sababu ya kunyonyesha mtoto. Na kundi la nne ni kundi la wagonjwa. Kuna mgonjwa endelevu, ana maradhi endelevu, muda wote anamuhitajia dawa. Huyu sheria imesema asifunge. Nje ya swaumu ana fidia zake badala. Lakini mtu wa nne, mtu wa tano ni mtu aliyekutwa na ada, mwanamama aliyekutwa na ada. Kizungumza hivyo nadhani inaeleweka. Ndani ya mwezi wa Ramadhani sheria nayo imemtaka asifunge wakati huo yuko kwenye ada. Nje ya Ramadhani atalipia. Lakini kadhalika kuna mtu ambaye amesafiri, yuko safarini, safari yake imetimia maili 48.
Ndiyo.
Kwa kigezo cha maili hizo sheria ya swaumu imemtaka ale mchana, na nje ya swaumu atafidia. Kadhalika wazee, bibi na babu, kutokana na ule umri wao sheria imewaacha huru pia. Na haya yameelezwa na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani. Swaumu ni masiku machache, ayyama ma'dudat. Faman kana minkum maridan au ala safar fa'addat min ayami ukhar wa ala alladhina yutiqunahu fidyatu ta'amun miskin faman tatawwa'a khairan fahuwa khairun lahu wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Sheria hawa watu ya swaumu imewaacha huru.